Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, anakutana vizuri matendo kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole, Zari the Boss Lady pamoja na Mange Kimambi. Juma Lokole bana ameamua kuposti picha ya mwanadada Zari the Boss Lady akiwa na gari yake ile G-Wagon, Mercedes Benz. Gari hiyo hiyo ndo gari ambayo mwanadada Mange Kimambi siku ya jana aliweza kufurahia kwelikweli baada ya kununua lile gari Mercedes Benz G-Wagon, na anakuambia kwamba lile gari limetoka kwenye umbea, yani umbea umelipa mpaka kanunua gari hilo la thamani kubwa kwelikweli, na anakuambia kwamba haachi umbea mpaka anakufa. Sasa Juma Lokole baada ya kuposti hiyo picha ya Zari, naona timu Zari wamekuja wakaanza kucomment wakisema kwamba yani mwanadada Mange Kimambi anampondeaga Zari sana, anampondea vitu vingi mno, lakini kumbe anamwiga mambo mengi mno, kwa sababu ile gari ni kitambo sana Zari kanunua, asivi toka mwaka jana kama sijakosea, mwishoni mwishoni hivi Zari aliweza kununua hilo gari, lakini Mange Kimambi kumbe na yeye akawa ametamani, amepambana, amejikusanya, amejichanga changa, hatimaye ameenda kununua gari kama hilo hilo. Na manake Zari ni kama vile ndo mwalimu wao, ndo kiboko yao, wanamponda, wanamchukia, lakini mwisho wa siku wanabidi wamuige. Juma Lokole amekuja kuposti hiyo picha ya Zari na akaja kusema kwamba the boss lady wa ukweli, akaweka emoji ya love akionyesha kwamba huyu ndo boss lady wa ukweli, akiwa na LV yake OG pale juu ya gari afu na ndinga lake. Mange Kimambi anakuambia magari ya Zari huwa ni fake, huwa na kodi, hanaga gari huyu mwanamke. Mara nyingi magari yake yote huwa ni fake, anachukua kwa watu, baadaye mwisho wa siku anarudisha. Kule South Africa ndo wanaishi kama hizo, wanafanyaga hivyo. Mtu anachukua gari afu anaipimpa, anaweka jina lake, anakaa nalo hata mwezi mzima, amekodi, baadaye analirudisha. Kwa hiyo yeye Mange amwamini Zari kwamba anamiliki gari, lakini sasa watu wanamwambia kwamba wewe unaosemaga Zari hamiliki gari, mbona umemwiga kununua gari kama la Zari the Boss Lady ambalo alikodigi? Wanasema kwamba jamani, leo ndo nimejua Mange Kimambi ni mnafiki, anampondeaga Zari kila kitu, anamtukana, anamkebei, kumbe na yeye huwa anatamani maisha ya Zari, anatamani kuwa Zari. Leo ndo nimejua sasa kumbe anamfuatilia na anampenda. Kama singekuwa anampenda asingechukua gari la kufanania kama la Zari the Boss Lady. Na ninasemaje, huyu mwanamke atazamwe, akili yake haiko vizuri. Wanasema kwamba ise huyu Mange Kimambi leo ndo nimejua kumbe ni mpuzi. Juma Lokole, umeona lile gari ambalo amechukua Mange Kimambi dada yenu wa taifa, linafanania na la Zari the Boss Lady. Hata kama ina tofauti ni kidogo sana, ila zote ni za aina moja. Wanasema kwamba Zari the Boss Lady kiboko wao, mwalimu wao, haters wanamchukia lakini wanaiga. Wanakwambia kama ukishindwa kupambana naye basi ungana naye. Nadhani Mange Kimambi somo limemwingia, hatimaye ameamua kumwiga Zari the Boss Lady. Wasema Zari ni kiboko yao, ni mwalimu kabisa, watamchukia lakini ukweli ni utabaki pale pale. Hakuna mwanamke smart kama Zari the Boss Lady. Mwanamke ana pesa, mwenye pesa anajionyesha tu. Zari pesa inaonekana ipo, lakini kuna mwanamke kule Marekani anakwambia Zari anavaa vitu fake, halafu mwisho wa siku anamwiga vitu anavyovifanya. Wasema light kama Mange Kimambi angekuwa na maisha kama ya Zari hata robo, sidhani kama Tanzania tungepumua. Amenunua tu kigari hicho ambacho Zari hata kutamba wala hakuvimba, ila yeye ameandika makala ndefu kweli kweli, ndio ujue maisha yake ni magumu sana, na hivyo vitu amevionea ukubwani, tena sio ukubwani, ni uzeeni kabisa. Kwamba ukiangalia ujumbe ambao kaandika Mange Kimambi kwenye page yake ya Instagram kuhusiana na hilo gari lake ambalo kanunua, ni ujumbe mrefu by the way, mrefu sana. Kwa hiyo wanasema kwamba ni kwa sababu ya maisha ambayo anaishi, maisha ni magumu. Laiti kama angekuwa na pesa wala haina haja kuandika makala ndefu hivyo, kwa sababu wanasema kwamba ukiangalia Zari the Boss Lady hakuwahi kuandika makala yoyote ndefu kuhusiana na magari yake, kwamba labda nimenunua gari hii na hii tofauti. Kwa mfano ile alipochukua ile Bentley, alimshukuru Diamond kwa kuweza kumwongezea kiasi cha pesa ku top up, akamwambia Diamond asante Baba T, asante kwa top up, vitu kama hivyo, lakini hakuandika makala yoyote kwamba mimi na gari na nini. Mara nyingi wa TZ ndo huwa wanaandika makala ndefu. Hata Hamisa aliweza kuandika baada ya kununua Range akajivunia vitu kama hivyo, lakini Zari ni kama vile mtu ambaye ameshazoea magari kama hayo, ananunua, anafanya nini, kwa hiyo sio shida zake. Wanasema kwamba the boss herself wanamwiga, wanamchukia, lakini kumbe nyuma wanakuwa wanamtazama Anafanya nini? Zari endelea tu kuwapa lesson, endelea kuwapa fundisho, maana hawataki kukubali kwamba wewe ni bora kuliko wao. Basi kwa Mange Kimambi naye amenunua gari yake ya bei ndogo, alafu anajilinganisha na Boss Lady. Nimwambie tu jamani, huyo ndo mwalimu wake, akili na akubali, asijifanye ni mjuaji, ni mjanja, aseme tu ukweli kwamba mimi Zari anani-inspire vitu vingi sana. Zari ni mwalimu. Sema Juma Lokole, umemwona Kigagula wa Marekani kashachukua naye gari kama ya Zari the Boss Lady, lakini ya Zari ni classic, ni G-Wagon, bonge la gari, lakini yule sasa ameiga tu na hawezi kufanania na Boss Lady wetu. Mashabiki hao wa Zari wanakwambia Zari ni mwalimu, Zari ndo kila kitu. Wanamchukia lakini wanajifunza vitu vingi kutoka kwake. Chuki ni nyingi lakini wanamuiga taratibu, na Mungu aendelee kumbariki huyu dada, aendelee kumbariki, awanyoshe wenye chuki, wenye roho mbaya. Basi kwamba Juma Lokole unampenda Zari the Boss Lady na unamposti sana kuliko ambavyo unamposti Zuchu. Tuambie siri ya urembo ni nini, au umelipwa pesa umpromoti? Maana toka Hamisa ameonekana mpenzi wake, wewe umekuwa upande wa Zari kila saa, kila wakati unamposti tu Zari. Najua unaumia sana na tunajua unamtrendisha Zari ili uzime kiki ya Hamisa Mobetto. Hamisa hana time na nyie, Hamisa yuko busy na mwanaume wake. Sasa hivi mtaumia tu bure, mtakufa na vijiba vya roho, mtakufa na vijiba vya roho. Sasa kwamba jamani, hii kitu inaitwa usiyempenda kaja. Mange Kimambi anamchukiaga sana Zari the Boss Lady, lakini mwisho wa siku anakuja kumposti na kumsifia. Nasema hivi, ameiga gari, ameiga kila kitu, manake ni mtu ambaye ana get inspired kutoka kwa Zari the Boss Lady, na bado mtakufa na vijiba, mtaumiaga mno. Huyu ndo mwanamke aliyefanikiwa kuliko mwanamke yote kutoka East Africa. Tutasemaje? Na bado mtateseka na kuweseka miaka yote. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kutana baadaye endapo Mola akijalia kwa taarifa nyingi zaidi.